Kuna mambo ambayo huwa ni ya muhimu sana kipindi tunafanya editing ya mesh ndani ya Blender. So katika video hii nakwenda kuonyesha mambo hayo ambayo ni matatu. La kwanza ni namna ya kufanya extrusion, yani kuextrude face au geometry. Ya pili ni kuinsert, namna ya kuinsert new face katika mesh yako au polygon. Namna ya tatu ni namna ya kutumia proportion editing unapokuwa ndani ya Blender. So nikianza na hii plane ya kwanza huku, naenda kuonyeshea mfano namna ya kufanya extrude. Natakiwa niwe katika edit mode na shortcut ya kufanya extrude ni E, A kwa Kiswahili. Au nikija hapa hivi ambapo huwa sipatumii, unaweza ukaona kwamba hii hapa option yake ni extrude region. Ukiclick kanatokea kwa kamstari. Nikiclick yako ka plus na kuka hold na kupeleka juu, unaweza ukaona kwamba nime extrude new face kutokea kwenye ile plane namna hiyo. Lakini yeah, kama kawaida mimi huwa situmii hapo. So mara nyingi natumia shortcut. So nitachagua hizo faces zote and then nita press E kwa ajili ya kuextrude. Na unaweza ukaona tayari nina extrude along Z axis, ambapo ndio namna ukiwa una extrude inajilock katika Z axis. Nikipress Z unaweza kuona kwamba inaondoka hiyo. So naweza nikawa nipo free kuextrude kwenda popote pale hii geometry yangu namna hiyo. So kwa sasa hivi nitailock katika Z axis and then nitai confirm kwa ku left click hapa hivi. Au la, naweza nika press E namna hiyo and then nika type labda moja kwamba liende mita 1 kwenda juu namna hiyo katika Z axis. Na vile vile naweza nika extrude face, edge au vile vile vertex. So nikichagua hiyo vertex labda hii moja, naweza nika press E ku extrude. Unaweza kuona kwamba nina extrude na nipo free. So naweza nikailock labda katika X axis and then nitakuwa na extrude katika X axis labda mpaka hapa and then nikaiachilia hapo hivi. Ama la, naweza nika extrude hata edge. Maana yake nikichagua edge katika edge selection mode nika press E kwa maana ya ku extrude and then X, unaweza kuona kwamba nina uwezo wa ku extrude edge peke yake kama hivyo. Na vile vile katika upande wa face naweza nika extrude au katika yoyote ile naweza nika extrude labda hivyo and then nika press Z kwa unlock huo mstari namna hiyo, labda nikaweka hapa hivi and then nika rotate, nika press tena E kwa maana ya ku extrude, sorry, ni press W E. So yeah, nika press extrude, nika press extrude tena, na naweza nika press extrude mara nyingi niwezavyo. Hapa chini kuna hii menu inatokea hapa, ambapo kwa sasa hivi ni menu ya rotation kwa sababu ni rotate. Niki extrude inatokea menu ya extrude, extrusion, namna nilivyofanya extrusion. So hapo unaweza uka flip normals, kwa kuwa tujaangalia normals basi tuiachie kama hivi hivi, tutakuja kujua katika video zinazokuja. In fact hii menu nzima hapa sasa hivi inaweza ikawa haituhusu kwa sababu sio ya muhimu. So nitaifunga tu namna hiyo and then nitaiacha. Lakini hivyo ni namna ya kufanya extrude, yani ku extrude object yako ukiwa ndani ya Blender, na ipo upande wa edit mode peke yake. So yeah. Na sometimes ukiwa katika edit mode huko huko na ukiwa umechagua labda faces zako, unataka u-insert. Ku-insert manake una introduce new face ambayo huwa inatokea kuelekea kwa ndani namna hiyo. So shortcut ya ku-insert ni I. Ukipress I unaweza kuona kwamba nina insert new face. Yani kama vile nina scale, lakini nina scale kuelekea kwenye origin point pale ilipo. So namna hiyo natengeneza new face kwa maana nina insert new face. So nikiconfirm kwa ku left click namna hiyo inaweza ikawa hapo. Nikipress tena I unaweza kuona kwamba nina insert new face. Ama la, ukija hapa hivi unaweza ukaona kwamba kuna ku insert face. So nikiclick hapo inatokea kama vile duara fulani hivi, nikiclick na kuelekea katikati namna hiyo kama vile nilivyokuwa nafanya katika shortcut ya I na kuwa nime insert new face. So hiyo ndio insert ambayo pia ina menu yake hapa chini, lakini yeah, kwa sasa hivi tuiache hii menu kama ilivyo, lakini muhimu tu jua kwamba ndani ya Blender pia unaweza uka insert new face. Cha mwisho kukiangalia katika video hii ni proportion editing. Sasa proportion editing yenyewe inafanya kazi ukiwa katika edit mode, lakini vile vile inafanya kazi ukiwa katika object mode. Mfano mzuri, ngoja niandae mazingira hapa, labda badala ya kutumia hiyo plane nichague cube hapa, afu nifanye labda iwe ndogo namna hiyo, and then ni naenda katika generate and then ninasema array, alafu ninavuta kidogo hapa katika x axis ili ziachane, and then ninaweka array of 20 maybe namna hiyo, and then ninataka pia ni add array nyingine, generate array, alafu hii hapa ninataka iwe katika y axis, labda y iwe 1.1 namna hiyo, and then katika x nataka iwe 0, and then ninaongeza namba probably labda na penye ziwe 20 ili nitengeneze grid kama hii hapa namna hiyo. So ni cube ambazo nimezitengeneza kwa modifier mbili za array. So ninachoenda kufanya pia nina apply hizi array kwa kuchagua control A na hii hapa na control A, ili nikienda katika edit mode kila kitu kinakuwa kipo super namna like that. So hapa nina cube. Hizi cube ni nyingi sana lakini zote zipo attached kama Vile ni kitu kimoja. Ninachoenda kufanya ni kwamba pia ninaziseparate, kuziachanisha, ni kwamba kila moja ijitegemee. Katika edit mode hapa nina press P and then nakuja kwamba naweza nika separate hii P, maanake ni menu ya kuseparate na separate by loose parts hapa hivi. So baada ya kusema hivyo, unaweza kuona kuna cube nyingi sana, maanake kila moja inajitegemea. So itakuwa ni vizuri zaidi ni kuonyeshe namna ya kufanya hiyo proportion editing. Na nachagua tena zote na right click, nasema kwamba set origin to origin to geometry, ili kila moja iwe na origin yake, origin point yake iwe katikati namna hiyo. Ninakuja hapa kwenye proportion editing na turn on hii proportion editing. Na mara baada ya ku turn on proportion editing na ku press G, unaweza kuona kwamba kuna kaseko kametokea hapo baada ya ku press G. Hii proportion editing inafanya kazi sambamba na transformation. Yani unapokuwa unafanya object yako unaifanyia transformation, ndio proportion editing inatumika, kwamba unaweza ukagrab, uka scale au uka rotate kwa kutumia proportion editing. Ina influence, yani inatengeneza influence, eneo la influence ambalo objects ambazo labda hujazichagua zinaweza zikawa influenced, au vertices ambazo hujazichagua zinaweza zikawa influenced kutokana na region ambayo wewe umespecify kulingana na circle ambayo imetokea baada ya kupress G, mfano hapo hiyo katikati. So hiyo iliyotokea hapo kama nilivyosema ndio area of influence ambayo naweza nikaiongeza kwa kutumia kwa kaseko. Nikifanya iwe kubwa, unaweza ukaona nikiwa nimepress G, unaweza ukaona kwamba grab yangu eneo lote ambalo lipo ndani ya hiyo circle naweza nika grab namna hiyo. Na kuna fall off ambayo inatokea. Kwa mfano nikifika hapa labda nime grab katika Z axis mpaka hapo hivi, kuna fall off ambayo inatokea ambapo ni haka hapa kama vile kamlima haka. Fall off ya sasa hivi tunayoitumia ni hii hapa, lakini ukiclick unaweza kuona zipo za design tofauti tofauti. Labda hii hapa sasa hivi ni smooth. Tukisema kwamba tutumie sphere tutapata matokeo tofauti. Labda ni undo afu nichague hii hapa sphere and then G, unaweza kuona kwamba matokeo ambayo yanakuja ni tofauti. Ama nikasema kwamba linear, matokeo yanayokuja pia ni inakuwa ni ya ncha fulani hivi namna hiyo, inakuwa ni tofauti. Au ukatumia yoyote kati ya hapa, lakini mara nyingi sisi huwa tunatumia smooth, au mimi huwa natumia smooth pia random katika kazi nyingi sana. Na hii random huwa naitumia hasa hasa katika edit mode. Lakini hiyo ndio proportion editing unapokuwa katika object level namna hiyo. So unaweza uka influence labda eneo kubwa uwezavyo namna hiyo, au eneo dogo kwa kuscroll tu, yani kwa kuzungusha kwa ka mouse wheel kako. So yeah, nikirudi hapa katika smooth, alafu labda nika delete hizo cube zote kwa sababu hazina maana, nika add labda plane namna hiyo, nikasema scale labda mita 10 ndani ya Blender, alafu nikasema right click, alafu nikasema subdivide, right click tena subdivide, au nikija hapa katika hii menu nika expand, nikasema number of cutoffs, nikasema labda ziwe 10 namna hiyo, and then enter, nitakuwa na maybe 20 ili nikuonyeshe kwa uzuri zaidi namna hiyo. So hapa hivi nipo katika edit mode na turn on proportion editing ikiwa katika edit mode. Nitakapochagua vertices yoyote au vertices zozote na kupress G, napata matokeo sambamba na kile nilichokipata nikiwa katika object mode. Sema tu hapa ninapata nikiwa katika edit mode na ninapata kwa kutumia hizo vertices ambazo zinakuja juu namna hiyo. So naweza nikalock, labda nikasema G katika Z, yani nipeleke juu katika Z axis, nikatengeneza kitu kama mlima namna hii. So nitapata kitu kama hichi kwa kutumia fall off hii hapa. Ama la, naweza nikakuonyesha vizuri kwa uzuri zaidi hii random inavyofanya kazi. So nikipress G unaweza kuona random namna ambavyo inafanya kazi namna hiyo. So ni nzuri kwa kufanyia mazoezi, labda kama vile unatengeneza mlima, labda una eneo kubwa na unataka kutengeneza labda milima fulani hivi namna hiyo, unaweza ukacheza nayo hiyo mpaka ukapata kitu fulani. So unachagua tu vertex au vertices, sio lazima iwe vertex moja, unaweza ukachagua vertices pia zaidi ya moja na ukazifanyia proportion editing. Kuna kitu kimoja ambacho ni cha tofauti. Mfano niki shift D kwa maana kuduplicate hii hapo, afu nikaiweka labda hapa. Hizi ni mesh, kuna mesh upande yani ambazo zimeachana, mesh ambazo zimeachana hapa katikati, yani kama vile zipo mbili, ingawa ni object moja. Nikirudi katika object mode hapa hapa katika edit mode, nitakapochagua katika mesh hii hapa, nitakapochagua vertex hii hapa afu nika press G, unaweza kuona kwamba hata duara langu liwe kubwa vipi hali affect hii geometry nyingine iliyopo upande wa pili. Ila nikirudi hapa katika fall off afu nikasema connected only, nika turn off, nika press G baada ya kuchagua vertex yoyote, unaweza kuona kwamba linaleta influence, yani lina influence mpaka eneo ambalo halipo connected Namna hiyo. Ndio maana hii hapa option ya connected only au hivyo yani. Ndio vitu vya muhimu kuviangalia katika proportion editing. Kuna vitu vipya ambavyo nimekuelekeza. Siwezi nikakuelekeza kila kitu katika detail ya video, ila tu kwa mfano ile nilivyo right click na kusema kusubdivide, inatakiwa ujue kwamba unaweza uka right click ukawa una mesh yako uka subdivide. So endelea kufanya mazoezi yako, na of course mengine mengine yote ambayo yanajitokeza katikati utaenda kuyajua kadiri muda unavyozidi kwenda, lakini ukiniona nimefanya kitu ambacho ni special na sijakuelekeza katika video specific husika, basi tuna save time tu. Wewe endelea kupractice hicho kitu and then yeah, uta get better, kwa sababu tunaenda kufanya mazoezi mengi, utaona namna tunavyokitumia katika scenarios au katika maeneo tofauti tofauti tukiwa ndani ya Blender na tukiwa pamoja. Ukiona hujaelewa, usisite kuniuliza swali, usisite kumuuliza mtu yeyote swali ambaye anauelewa na Blender. So yeah, hiyo ni proportion editing, extrude pamoja na kuinsert face ndani ya Blender. Tukutane katika video inayokuja.